Nanyi hapa naitwa Alphonse, jina langu liko kwenye screen hapo. Kwa napenda niwakaribishe wote rasmi katika session yetu. Session hii inahusu ni jinsi gani ya kucreate residual income wakati ukibuild a global business. Sasa huhitaji kuwa na ofisi, huhitaji kuwa na vyeti, huhitaji kuwa na chochote. Cha msingi tu ambacho unahitaji ni dream. Na bahati mbaya majority wa Tanzania na wengine ambao mko nje ya Tanzania, watu wengi wame give up, wanafikiri kwamba that's the end of it. Kama unavyoona kwenye screen hapo, huyu ni mwenzetu, sikachanganyikiwa, sitamuiteje, lakini ndo baadhi ya watu ambao mko kwenye kipindi hapa, ndivyo maisha yalivyo. Hujui unaelekea wapi, mambo yanaenda tu mradi, lakini shukuru kwamba umekuja hapa na na imani utakuwa msikivu, na ukiweza basi sio vibaya ukawa na sehemu ya kuandika. Sasa huyu picha mnayoiona hapa ni Mahatma Gandhi. Aliwahi kusema huko zamani kwamba kuna dhambi saba. Sasa nitaomba usikilize kwa makini, sijui ni zipi ambazo wewe zinakuhiti. Ya kwanza anasema dhambi ya kwanza ni wealth without work. Wako watu wanataka kufanikiwa bila kutaka kufanya kazi. Na wasikia Watanzania wengi wanapenda kula bwata, kula na nini, wanadhani maisha ndivyo yalivyo. Dhambi ya pili, Mahatma Gandhi anasema ni ile tu kwamba unataka kuenjoy lakini kichwani huko mtupu, pleasure without conscience. Unapelekeshwa kama bendera ili mradi tu niunge, niunge, niunge. Ukiacha hiyo pia anasema dhambi ya tatu ni knowledge ambayo haina mwelekeo, ipo ipo tu. Najaribu kutafuta neno la Kiswahili la character, anasema knowledge without character, kwamba umesoma ndio, una elimu ya kutosha, lakini matendo yako unayofanya hayafanani na jinsi ambavyo watu wana expect. Na dhambi ya nne anasema ni pale ambapo unafanya biashara ili mradi tu upate hela, even if it's on the expense of others. Na mnafahamu tunao watu wengi wa aina hiyo, they don't care watu wanadhurika kiasi gani, wao wanachojali ni kwamba wanatengeneza pesa. Na dhambi ya tano anasema ni sayansi ambayo haimuhusishi, haina ubinadamu. Kuna vitu vingi sasa hivi vinafanyika ambavyo unaweza usiamini, vitu wanaita artificial intelligence. Sasa binadamu wengi wanaanza kuondolewa pembeni. Sasa ni muhimu, yeye anasema mnapotengeneza vitu kama hivyo inakuwa inaleta shida. Na dhambi ya sita anasema ni pale unapo worship without sacrifice. Vitu vyote vinahitaji ujitoe, ujinyime. Kwa anasema unapo worship without sacrifice ni dhambi namba 6. Na dhambi namba 7 ni pale ambako una politics without principle, kwamba mnafanya siasa ambazo hazifuati taratibu. Akija huyu mnafanana naye unamtreat hivi, akija yule unamtreat vile. Kwa hivi ndo dhambi 7 ambazo Bwana Mahatma Gandhi anajaribu kushana sisi. Sasa nimeziweka kusudi ili iweze kukusaidia wewe unayenisikiliza ujiangalie ni vitu gani ambavyo probably unafanya tofauti na vitu ambavyo vimezungumzwa. Kumbukeni sisi sio wa kwanza kuzaliwa duniani hapa, kuna watu wametutangulia wameviona vingi sana. Kwa hiyo ninavyozungumza hapa sio vitu vipya, sometimes labda kukumbushana tu. Sasa kuna ziko principles za kuweza kukufanya ufanikiwe, lakini kuna baadhi ya watu, kama ukunipata vizuri, nasema ziko principles ambazo zinakufanya ufanikiwe, lakini at the same time ukizifuata hizo principles, hivyo vitu vingine vyote vyote unavyovitaka vitakufuata. Ni sawa na mimi nikupe funguo ya nyumba yangu, itimize, ukitaka kuingia utaingia. Sasa what are the keys for the success? Cha kwanza, kuna baadhi ya watu ambao ni wagonjwa, ukiwaeleza habari ya success hawaelewi, wao wanachohitaji ni afya tu. Inaweza kuwa mwenzangu mimi unanisikiliza hapa, afya yako sio nzuri sana. Kwa hiyo unaposikia watu wanazungumza success success, wewe unatamani tu kwamba mimi Mungu angenipa afya, Mungu angenipa afya, si maisha yangekuwaje? Wale ambao ni the very poor, the poor wao wanachohitaji ni kutajirika. Sasa hii ni definition kubwa sana. Unaposema the poor, unamaanisha ipi? Nachoweza kukwambia kama unanisikiliza hapa, Unapata less than $10,000 a year, ambayo ni takriban milioni kama 23 hivi kwa mwaka mzima, wewe uko kwenye kundi la the very poor. Haijalishi una degree ngapi, kama kipato chako akizidi zaidi ya milioni 23 kwa mwaka, wewe you are the very poor. Na wale ambao tunawaita the poor ni wale ambao wanapata chini ya dola 20,000. Unazungumza dola 10,000 mpaka dola 20,000 hivi, unazungumza kama milioni 43 hivi. Sasa kama kwa Watanzania wangapi wanapata milioni 1 kwa mwaka au milioni 1 kwa mwezi, let's say. Kwa hiyo tunao watu wengi ambao wanaenda kwenye hii group. Sasa tunapozungumza nao, wao wanachohitaji ni kutajirika tu, na mnawafahamu Watanzania wengi, they are willing wauze madawa ya kulevya, waue watu, wachune ngozi, whatever, imradi tuwatajirike. Sasa kuna wale ambao wako very ambitious. The ambitious wao, they believe in power na influence. Na pia wako ambao wako very intellectual, wamesoma, tunawasomi na wengine tuko nao kwenye session hapa leo. Ukiwaambia success core wanakwambia ni knowledge. Wanakwambia knowledge is power. Na wanasahau kwamba is power only if you use it. Kwa hiyo nijaribu tu kushare na ninyi vitu ambavyo you need to understand kwamba watu wanakuwa na definition za tofauti tofauti, na hizi ndo zinalead kuona watu wengine wanafanikiwa na wengine wasifanikiwe. Sasa cha msingi, kama kweli wewe unanisikiliza unataka kufanikiwa, ambacho unaweza kufanya ni kuhakikisha tu kwamba ujitambue what is inside of you. Shida hizi ambazo unaziface, shida ambazo zimekuface kwa muda mrefu, ukiweza ukatulia tu vizuri, you can get something out of it. Kwa sababu strength ina grow pale ambako una struggle. Angalia watoto wale ambao wanatambaa, wanatambaaje? Think about that. Sasa labda nikuulize tu wewe unayenisikiliza hapa, maisha yako tu kwa ujumla yakoje so far? Umesema mwaka mpya umeanza 2020, mwaka uliopita umefanya 1 2 3. How is your life so far? Unajionaje wewe? Uko katika hali ipi? Tafakari tu hapo. Sasa mimi najaribu tu kukuchallenge. Kama kweli uko kwenye maisha ambayo you are not okay, you are not okay at all, naomba unisikilize kwa makini sana kwenye hii session. Kama uko kwenye situation ambayo hujaridhika na maisha uko nayo, ni vizuri sana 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 ukasikiliza kwa makini. Lakini wakati unanisikiliza pia ni vizuri uangalie ni vitu gani ambavyo umekuwa ukivifanya ambavyo vimekufikisha hapo. Uliwahi kumsikiliza bwana mmoja aliitwa what? Aliitwa somebody Isaac Newton. Anasema nini? Not Isaac Newton. Anasema insanity is doing something over and over again, expecting a different result. Aliitwa somebody Einstein, okay? Kwamba insanity, you do something over and over again, still you expect to succeed. Sasa kwa miaka yote umekuwa ukifanya nini? Na imekufikisha wapi sasa? Kwa it means kuna baadhi ya vitu ambavyo vinataka kubadilishwa. Sasa it means sasa kama ndivyo wewe unanisikiliza hapa kwa mwaka huu ambao tumeuanza, habiti zipi ambazo umekuwa nazo sasa? Tangu unaamka asubuhi mpaka unaenda kulala jioni, ni vitu gani unakuwa umevifanya? Unasoma vitabu vingapi? Ni wangapi unakutana nao kama mentors wako na coaches wako? Unapokwenda kwenye social media unaangalia vitu gani? Think about that. Kwa hiyo kama una vitu unavifanya ambavyo vimekuwa havikupeleki kokote, it means vinakurudisha kule usipokutaka. Na kama kweli unataka kufanikiwa, it's high time for you now kuangalia what do you need to change na ni vitu gani uweze kufanya ili uweze kusonga mbele. What you must change in order for you to move forward. Kwa ni vizuri ukayajua hayo, otherwise nitakuwa nakupotezea muda. Sasa naomba nikuulize tu, si una miaka mingapi? Na assume watu wote mlioko kwenye kipindi hapa mna miaka 18 and above. Kwa dunia za wenzetu, mtu ana miaka 18 anakuwa ameshaachieve vitu vyote anavyovihitaji. Sasa niambie, kati ya vitu unavyoviona kwenye screen hapo, ni nini cha msingi kwako? Think about that. Na how long will it take for you to get all those stuff? Kama ndivyo unavyovihitaji. Na hicho unachokifanya kinakusogeza kwenye vitu unavyoona kwenye screen hapo. Hivi kuna mtu yoyote duniani asiyependa kuishi sehemu nzuri? Kuna mtu yoyote duniani asiyependa watoto wake wakasome shule nzuri? Think about that. Kuna mtu yoyote Tanzania hii anayependa shida?
Kuna mtu yote Tanzania anapenda atembee kwa mguu, apande daradara? Think about that. Sasa kama ndo vitu unavyovihitaji wewe, hicho unachokifanya kinakusogeza huko. Sisemi kwamba watu wote wanahitaji vitu unavyoona kwenye screen hapo, lakini nikuulize tu. What do you want? Ikatokea sasa hivi Mwenyezi Mungu akachukua, what gonna happen? Utaenda huko aliko au utaenda motoni? Kama ufahamu, na mimi siingilie na imani yako, wanasema Yesu ambaye ameandikwa kwenye Biblia alikufa na miaka 33, lakini alimaliza kilichomleta duniani kwa age ya miaka 33. Mwenzangu mimi, unahitaji miaka mingapi kumaliza kilichokuleta duniani hapa? So think about it. Kwa hiyo tumekutana hapa leo tuweze kusaidiana, na kama umeshindwa kupata majibu hayo nilokuuliza, basi kipindi kinakuhusu. Ndio maana umehudhuria hapa, na wanasema siku zote Mwenyezi Mungu anazungumza na sisi kila siku kupitia watu, kupitia matukio, kupitia circumstances. Inaweza kuwa ndio ametukutanisha hapa leo. Kwa hiyo cha msingi ninachokifahamu mimi na kuamini kwamba you have a dream, ndio maana umekuja kwenye kipindi hapa. Ungekuwa umeweza kwenda disco, ungekuwa umelala, ungekuwa unaangalia movie, na ungekuwa kwenye social media. Lakini as long as uko hapo unanisikiliza, I'm sure you want something in your life. You want something for your family. You want something for your loved one. Kwa ndio maana tumekuja hapa. Kwa hiyo nachotaka uelewe kwamba nahitaji tuwekane sawa hapa. Kuna vitu nitavizungumza vingi sana hapa vya kuweza kukusaidia. Lakini ni vizuri pia ukawa makini, kwa sababu nisingependa unipotezee muda na nisingependa nikupotezee muda pia. Kwa hiyo ninachokizungumza kwenye webinar hii kina cover vitu vifuatavyo. Cha kwanza, kitaweza kukusaidia ni jinsi gani ya kuachieve financial security. Naposema financial security, ina maana kwamba inaweza ikatokea chochote. Watu wanakufa kila leo, ndege zinaanguka kila leo. Mimi ni mwanga wa hiyo situation. Mzazi wangu aliuliwa from nowhere tu, ghafla akauliwa, this was the end of it. Kwa hiyo najua ninachokizungumza hapa. Baadhi yenu of course mko jobless sasa, kazi umekosa, au umekuwa ukitafuta kwa muda mrefu, au wamekupunguza tu. Kwa hiyo hii session itaweza kucover hiyo aspect. Kitu cha pili ambacho kitaweza kucover ni kuweza kukusaidia wewe kuwa na freedom. Freedom in the sense kwamba unaamua ulale wapi, ulale saa ngapi, uamke saa ngapi. You decide yourself. This is one of the goal I want to achieve katika hii webinar. Na goal ya tatu ni kuhakikisha kwamba unaweza ukatengeneza extra cash ya kufanya vitu vingine vyote unavyovitaka. Kila mtu hapa ana vitu vyake anavyovitaka. Hata tukisema tuende supermarket yoyote au Mlimani City tukapewa hela, kila mtu akanunua anavyovitaka, hatutanunua vitu vya kufanana. Kila mtu atakuwa na vya kwake. So session hii itakusaidia ku make sure you can make extra money. Utazitumia wapi unajua mwenyewe. Na sehemu ya nne pia ambayo nitaikava katika hii session ni ku make sure kama unadaiwa kokote, whether ni students loans, whether ulikopa ukajenga nyumba, chochote tu, itaweza kukusaidia ku make sure you pay off all your debts. Na cha tano ambacho ni goal ya hii webinar ni kuhakikisha tu kwamba unaweza pia ukawasaidia wenzako nao wakatengeneza maisha yao. Na cha sita ni kujaribu kukusaidia wewe kuweza kuona ni jinsi gani ukaweza kuweka impact katika dunia hii. Tutaondoka wote siku moja. Tutaacha nini hapa duniani? Utaacha nini kwenye familia yako? Utaacha nini hapa Tanzania? You see? So that's the impact ambayo unatakiwa upate before you go. Lini utaondoka, nobody knows. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo ningependa kucover. Lakini pia sio vibaya nikakupa warning. Kama umekuja kwenye hichi kipindi bila kufahamu au imetokea tu basi ume login, basi naomba nikupe warning. Hivyo vitu sita nilivyovizungumza, kama sivyo ndio unavyovihitaji wewe, basi sio vibaya ukaondoka tu sasa hivi. Sio vibaya ukalog off katika hii session. Ni session ambayo haikuhusu. Hii ni session special kwa watu ambao we have same goals. Kwa watu ambao we believe kwamba tunaweza tukabadilisha maisha yetu. Kama umekuja tu kivyako vyako na nini, basi you can log off na kuendelea na shughuli nyingine. Unaweza ukaangalia mpira, inaweza kuwa kuna marudio ya Simba na Yanga mahala yanakuwa played, so you can go on that. Otherwise, kama umeendelea kuwepo, basi na assume kwamba you are a serious person na you are ready to learn. Kuna mtu aliitwa Benjamin Mays aliwahi kusema, people with dreams know no poverty. People with dreams know no poverty. Kila mmoja wetu sisi ana kitu ndani mwake. Everybody. Kwa haijalishi uko katika situation ipi. Naomba uyaelewe hayo, ni maneno very very powerful words. Sasa basi, tunafanyaje sasa? The only way ambayo inaweza ikatusaidia sisi wote hapa, nyinyi mnaonisikiliza hapa, the only way ambayo inaweza ikakusaidia ukaondokana na whatever challenge uko nazo, ukaweza kuachieve goals ambazo nimeziandika hapo number 1 mpaka number 6, ni jinsi gani ya kutengeneza kipato ambacho kinaitwa residual income. Na residual income utaweza kutengeneza pale ambako utaweza kumiliki biashara. Na ndio maana tangu mwanzo nimesema how can you create a residual income by building a global business. Kwa hiyo you have to start your own business. Sasa hapa nadhani ndio kuna shida kubwa. Shida kubwa ipo hapo kwamba how can I earn a residual income? Nachotaka nikukumbushe, hawa watu wote mnaowafahamu mamillionaires wana vipato tofauti, wana vyanzo vya mapato tofauti tofauti. They don't depend in one single source of income. Wana income tofauti tofauti. Bahati mbaya tulio wengi income tunazozijua zinatokana na mshahara. Kwa hiyo wao, mfikirie Bakhresa. Bakhresa ana biashara ngapi? Ana biashara ngapi Bakhresa? Ameanza biashara mwaka 978. Wengi wenu mlikuwa hata mjazaliwa, na mpaka leo anaendelea kufungua makampuni. Anauza biskuti za miogo, anauza maji ya shilingi 100, anauza kila kitu. Mwenzangu mimi una nini? Think about that. Kwa hiyo najaribu kukukumbusha kwamba it is possible. It is possible sisi wote ambao tuko kwenye session hapa tukaweza kutafuta ni jinsi gani we can make other source of income na vipato kuanza kuingia na kuwasaidia watu wengine. Huyu ni tajiri pia mkubwa tu duniani, anasisitiza kitu kile kile, never depend on single income. Nyinyi ambao mko vyuoni mnasubiria ajira na nini, naomba myaelewe hayo. Never depend on a single income. Sasa tunapozungumza residual income tunamaanisha nini? Residual income ni kipato ambacho unafanya kazi leo lakini unalipwa over and over again. Naomba nikupe tu mfano wa residual income. Akina Bob Marley, Bob Marley alikufa siku nyingi tu. Michael Jackson amekufa siku nyingi tu. Lucky Dube amekufa siku nyingi. Lakini kila kukicha they are making money. Kwa hiyo unafanya kazi sasa, okay? Lakini baadaye unalipwa over and over again. Hata kama utaendelea kuwepo, effort inakuwa ni kidogo sana. Hiyo ndo maana ya residual income. Ni tofauti na pension. Usije ukachanganya pension ukaniambia na mimi nalipwa pension. Pension zenyewe unajua zinavyo kikokotoo, unajua kinavyofanywa huko. Kwa hiyo naomba uelewe kwamba you need to learn how to make a residual income. Sasa kwa nini residual income? Residual income kwa sababu ndo njia pekee ya kukuwezesha wewe kutengeneza kipato chako exponentially. Kinakuwa, uweza hata ukapiga hesabu zake, kinakuwa exponential. Sio unaweka moja unapata moja. No, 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 hakikui that way. Unaweza ukapata, weka moja ukajikuta una 10, una 50, una 100, ndio maana ya exponential hiyo. Sasa basi, si hivyo tu. Na ni kwa nini na share vitu vyote hivi na wewe sasa hivi? Na share hivi vitu na wewe kwa sababu najua yuko Mwenyezi Mungu. Naamini kwamba yuko Mwenyezi Mungu. Baadhi yenu hamuamini kama Mwenyezi Mungu yupo. Kuamini na kujua ni vitu viwili tofauti. Mimi ninaamini na ninajua Mwenyezi Mungu yupo. Sasa inaweza kuwa wewe huamini lakini unajua kwamba yupo. Sasa nataka tu ni share na wewe uweze kuona kwamba ni kwa nini napata authority ya kuzungumza na wewe kuhusu residual income. Kama nilivyozungumza mwanzo, ni babangu aliuliwa kwa na biashara zake, haikuchukua muda.
Alifanikiwa alivyoweza, lakini from nowhere tu akaja akauliwa. Nimeenda shule hizi mnazozijua Tanzania hii, nimefanya kazi ya kuajiriwa kwa miaka 10, nilikuwa custom officer. Ya ofisini nayajua sana, mshahara naujua, najua jinsi ya kuomba likizo, jinsi ya kutumika masaa mangapi najua. Lakini yote niliona kama it wasn't the kind of person I wanted to be. Mwenyezi Mungu alikuwa na kitu tofauti na mimi. Pamoja na shida zote nilizozipata baada ya babangu kuliwa, pamoja na challenge zote nilizozipata wakati wa kazi, still niliamua kutafuta vitu vingine vya tofauti. Unajua Mungu ndo anajua tutaishia wapi. Kwa hiyo mimi nilichofanya tu nilijisikiliza, nikafanya vitu vingine vingi tu, fanya biashara tofauti tofauti, hazikufanya kazi sawa sawa. Hizo biashara nilizifanya baada ya kuwa nimeacha kazi. Biashara zote unaweza zijua, kasoro tu madawa ya kulevya. Kulikuwa na dili za mjini hapo. Kuna watu mnajua Mission Town, eh? Anafanya dili hii, anafanya dili hii. Nimefanya hivyo vitu vyote. Nilikuwa na website, nilikuwa nauza vinyago, nimeuza mbao, nimefanya vikorokoro vyote hivyo. Still unapoteza hela. Na uhakika baadhi yenu mlishapoteza hela. Lakini kila jambo lina wakati wake. Nikwambieni Mwenyezi Mungu yuko. Ni vizuri ukaamini hivyo kama ulikuwa una hiyo imani. Kwa hiyo pamoja na struggle zangu zote za maisha, ulifika wakati Mungu akanifungulia njia. Nimekutana na mtu stranger, simjui. Ilikuwa ni Disemba mwaka 2005. Na kuzungumza na wewe kueleza ni kwa nini nayazungumza haya ma residual income. Kwa hiyo mimi ndo nilifunguka hapo kuweza kuona njia ya tofauti. Na sikuweza kufanya right away. Pamoja na kwamba niliona ndio, lakini sikufanya kwa sababu nilikuwa najiandaa. Mama akiwa mjamzito huwa wanaandaa vitu vya atakapojifungua, wanaandaa nepi, masufuria na vitu vingine vyote. Wanaandaa kitanda cha mtoto. Kwa hiyo na mimi nilikuwa nilifanya maandalizi. Na uwezi ukaamini, muda ukafika. Unajua chochote utakachokifanya, chochote unachokitaka, when the time is there, huwezi kuzuia. Kwa nataka nikwambie safari yangu ya residual income ilianza mwaka 2006 Julai. Ndo nilianza kujua matunda ya residual income. Haikuwa rahisi, it wasn't easy. Challenge zote zilikuwepo zote. Kwanza is something ambayo nilikuwa sijui. You understand? Huhitaji kujua kila kitu. Mimi nazungumza hapa inaweza kuwa hata unijui. Ndio unanisikiliza for the first time. Now there is a reason why you are listening to me now. Kwa hiyo pamoja na struggle zote from July 2006, kahangaika unafanya hivi mambo hayaendi, still imani yangu ilikuwa ni kubwa sana. Ilikuwa ni questionable. Hebu naomba uhesabu kuanzia mwaka 2006 Julai mpaka Novemba 2007. Ni kipindi gani hapo? Naweza nikakwambia ndo niliona siri nini maana ya residual income. Hiyo Novemba 2007 nayokuambia huwezi kuamini, unaweza ukazimia hapo, ukapasuka hata ukapasua simu yako whatever. Niliona how powerful residual income is. Naposema kwamba you can grow your income exponentially. Income yangu ilitoka 0 0 kwa mwezi ikaenda mpaka dola 28,800 kwa mwezi mmoja. Think about that. Kwa hiyo I have authority ya kuzungumza na wewe. Nazungumza kitu unachokiamini, kitu unachokiishi. Siko hapa kukuhubiria dini, siko hapa kukushawishi chochote. I'm trying to share with you something that can really change your life. Pamoja na kwamba nilikuwa na struggle, lakini still vitu vilianza kufunguka on the other side. By the end of 2008, kupitia hii kampuni nilikuwa nafanya nayo, tayari walinitangaza kwamba was the top kwa Afrika nzima as a business builder. Despite of challenges zote, despite of kutokuwa na ofisi, kutokuwa na kile na chochote, kutokuwa na mwalimu hata kukufundisha. Unajua vitu vingine sometimes tunapoteza muda mashuleni. We have everything inside of us. Hiyo nakueleza, I'm a living testimony. Siko hapa kukupa ngonjera, niko hapa kukueleza what works. Na huwezi kuamini, pamoja na shida zote hizo, pamoja na kwamba nilifanya kazi kwa miaka 10 nikaenda likizo mara moja tu in 10 years time. Huwezi kuamini, kuanzia mwaka 2008 mpaka 2019, sio miaka mingapi hapo, kila mwaka ninazo safari za kwenda nje ya nchi, kila mwaka. Sasa utanihitaje hiyo ni wewe sasa. Na napokwenda huko nakwenda bure, silipi chochote. Kwa hiyo nitaka tuweze kupata picha halisi, na hii yote ni kwa sababu wengi tunafahamu kwamba ili ufanikiwe inabidi usome, upate degree, Ufaulu sana darasani, uwashinde wenzako wote, unaweza ukawa lecturer, ukawa vyovyote, upate ajira. Sasa ajira unapewa kazi, kazi za watu saa yote wanakufukuza. Naomba muielewe hiyo. Unauza muda, unapewa pesa. Muda unapewa pesa. Muda yako masaa 24, utafanya kazi masaa mangapi? Hiyo ndio watu wanayofahamu. Sasa wale wengine ambao mnasema okay, naweza nikajiajiri mwenyewe, mimi ni mwanasheria, mimi ni engineer, nafungua biashara yako ndio, halafu ukafa, nani anakuja kuchukua cheti chako cha wanasheria? Think about that. Kwa hiyo hii upande wa kushoto unavyoweza kwenye screen ya hapa, hii ni format aliitoa bwana anaitwa Robert Kiyosaki. Yeye alisema kuna njia nne za kuweza kupata vipato. Ya kwanza ndio hiyo ajira, ambayo ndio watu wanasumbuka nayo. Na ajira sasa hivi mnajua ilivyo situation Tanzania hii. Na sio Tanzania tu, dunia nzima. Na mnajua small business, biashara nyingi zimefungwa. Biashara nyingi zimefungwa ni kwa nini? Wakati hizi zinafungwa, wengine biashara zao zina thrive, biashara zao zinakuwa. Kwa hiyo mimi nilichokijifunza tu ni kwamba kumbe inabidi nitafute ni jinsi gani ya kuoperate upande wa kulia ambapo wako wafanyabiashara wakubwa. Kwa hiyo lazima utafute jinsi ya kuweza kutengeneza residual income, na residual income utaitengeneza unapokuwa una watu wanaokufanyia kazi, unapokuwa una system. Kwa hiyo ni tofauti ya kuwa mwajiriwa au kujiajiri mwenyewe na kufikiria kuwa mfanyabiashara mkubwa. Baadaye of course unakuja unakuwa investor. Kwa hiyo unachokizungumza hapo kwamba residual income maana yake inakuandaa kwenda kuhamia upande wa kulia kwenye hii financial quadrant, ambapo utakuwa na timu ya watu, utakuwa na system, and then you just network. Na ndivyo matajiri wanachofanya. Matajiri wanachofanya wana build network. Sasa wenzangu mimi si karagabao, si walikula mafuta ya mwenge wapi, wanatafuta ajira. Waliwahi kutangaza ajira hapa Tanzania hii, si immigration, kulikuwa wanatakiwa wafanyakazi 70, watu wameapply wangapi? Takriban 10,000 na ngapi. Dodoma University walikuwa wanatafuta wafanyakazi wawili tu, waliapply watu sio 10,000 na ngapi. Think about that. Kwa tunao vijana wengi mitaani huku wanawaza, wanalala makaburini, wanalala baharini huko, wanakesha, wanasali aina zote za kusali, ili mradi tu wakapate ajira. Mungu wangu, hivi tufanyeje hapa? Kwa hiyo wako wanahangaika all over the world, sio Tanzania peke yake. Hivi wanavyovifundishwa haviko duniani tena. Sasa wanachosahau kwamba kumbe wanahitaji kupata skills nyingine, dunia iendelee. Dunia imebadilika sana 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 sana. Sihitaji kukaa darasani kujifunza kitu. Sasa mwisho wake wanachofanya, wanafanya maandamano, wanabeba mabango, naomba mniajiri. Watu wamegeuka kuwa ombaomba. Wengine wanalazimika kujiuza, wanaenda India, wanaenda wapi kujiuza. Ndio graduate wetu hao. Yuko mmoja hapa namfahamu, aliwahi kubeba unga, walimwambia ajira hamna, nenda South Africa kalete unga. Madawa ya kulevya, amekamatwa akafungwa huko. Graduate huyo alikuwa anasoma sheria, Mungu amsaidie. Kwa najaribu kukuonyesheni muone ambavyo vitu vimebadilika sasa. Watu wetu wengi bado hawaelewi what is happening. Kwa wale mnaonisikiliza, baadhi yenu ni wanafunzi hapa, mko vyuoni, this is the reality. Hii ndio uhalisia, dunia hii imebadilika. We need to find a way. Tanzania yetu hii mnajua mtu akipigwa mimba anafukuzwa chuo, anafukuzwa shule, sio na nini. It doesn't matter. It doesn't matter. Kama ni wewe ndio unanisikiliza hapa, yamewahi kukufika hayo, just be happy, mshukuru Mungu tu kwamba unaishi. Sasa inawezekana kabisa, inawezekana kabisa ukaweza kubadilisha maisha. Sasa pamoja na kwamba maisha yangu mimi ni yamebadilika sana, na swala tu kwamba yamebadilika kwa nje, ndani have become the different person. Cha msingi is the person you become through the process. Hawa matajiri mnaowasikia, hata ukawanyang'anya wako nacho, baada ya muda vinarudi kwao. Think about that. Kwa unachokizungumza hapa, sizungumzi ngonjera. Wakati yote yanafanyika, wako watu ambao pia maisha yao yameweza kubadilika. Kuna familia hapa, hawa ni Watanzania wanaishi Arusha, ni Mr. and Mrs. Anaitwa Mgoyo, mke anaitwa Dorcas. Hiyo ndo familia yao. Miaka hiyo mwaka 2007 huko waliamua kuwa part ya hii system ambayo naizungumza hapa. Wakasikiliza, wakaona maybe this thing can make sense kwao.
Kwa hiyo wakasema let them try. Wakajaribu na walikuwa serious of course. Leo tunavyozungumza maisha yao yamebadilika sana, ni familia nyingine ya tofauti kabisa. Vitu vimebadilika, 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 vimebadilika. Watoto wao wamesoma hizo international school mnazoziita, wana maisha ambayo Watanzania wengine ni miujiza. Kisa tu waliamua kuthubutu. Sio wao peke yao, na wakati mwingine hizi ndoa zetu zinaleta shida tu kwa sababu ya hali ya uchumi. Sasa wamama ambao mnanisikiza kwenye session hapa, ni vizuri ukajua kwamba pesa inapokuwepo nyumbani, hata kama baba alikuwa anakuona huko nini upendezi na nini, ataona uzuri fulani kwako. Pesa wanasema ni sabuni ya roho. Kwa hiyo mwingine pia, nao vijana wengi, nakupa tu mfano, kuna mwingine hapa anaitwa Enos, namfahamu vizuri huyu, alianza akiwa mwanafunzi, akiwa ana struggle hapa na pale. Of course saizi ni baba wa watoto, ana mke, na pamoja na struggle zote alizozipita, sasa maisha yamebadilika. Yeye amenunua brand new, brand new. Sasa naomba ukaangalie dukani wanauza bei gani. Tanzania hii sio Marekani, sio South Africa, Tanzania hii. It is possible. Wako vijana wengine wengi tu wadogo wadogo, wako vyuoni baadhi, wengine wamemaliza vyuo, wapo wanatengeneza maisha yao very comfortably. Wewe unatafuta mshahara wa 800,000, milioni 1, milioni 2, wenzako wanazitengeneza hizo in 2 weeks time, wana freedom ya kutosha. It's a matter of make choice tu. Huyu pia naye yuko Uganda, tena hii ni zawadi yake ya Christmas recently. Anaitwa Jacinta. Juzi tu hapa amenunua hii gari brand new. Nimemuuliza ilikuwa bei gani, akaniambia dola 100,000. Sasa dola 100,000, naomba ujiulize ni milioni ngapi hizo? Milioni 200 plus. Kama ni hela za Tanzania hapa. Mtu ananunua gari milioni 200 plus. Anyway, kwa hiyo nitaka tu nikuonyeshe possibilities. Sasa why global business? Maana nimezungumza ni jinsi gani ya wewe ku create residual income building a global business. A global business in the sense kwamba tayari kuna vitu ambavyo viko hapo, infrastructure zipo. Kama ni reli wameshakutandikia wewe ni kupita. The system is there. Kwa uhitaji kuhangaika sana. As long una internet, as long una simu ambayo you can connect kwenye internet, you can still do all the stuff you want. Sasa apart from that, pia ni rahisi sasa. It's a global business kwa sababu soko la bidhaa lipo. Watu wanahitaji bidhaa sana. You see? Kwa hiyo wewe kazi yako wewe na watu wako huko waliko duniani mnatengeneza network ya kuweza kuconsume hizo bidhaa, and then you see what gonna happen right there. Kwa cha msingi hapa, kwa kutumia hiyo system, kwa kutumia system itaweza kukusaidia kuachieve whatever stuff unazozihitaji. Sasa mfumo mzima ambao I can recommend hapa na is very much recommended na watu chungu nzima. Bahati mbaya Watanzania hatusome, watu wengi hatusome. Tunajua kusoma magazeti ya udaku, tunajua kusoma nani Harmonize kafanya nini, lakini hatusomi kuweza kuona dunia inaelekea wapi. Ukasema una embrace hii system unaizungumza hapa, ukawa nayo serious, naomba jipe 5 to 10 years, unakuwa umesha go through hivyo vyote unavyovihitaji. Sasa kwa wale ambao mnahitaji kujenga career, is a career. Na swala tu, are you willing to invest your time and effort? Unafundishika? Wewe unanisikiliza, unafundishika? Utaniambia sina muda, niko busy sana. Masaa 24 yote unafanya nini? Nikikuuliza tangu asubuhi mpaka sasa hivi umefanya nini cha maana? Think about that. Wamefanya research kwa siku moja, on average watu wanaangalia simu zao mara 150. Hebu niambie, huo muda ukautumia ku network na watu, huo muda ukautumia kusoma. Kwa hiyo it is possible. It is possible. Huhitaji kuwa na hela kufanya huu mfumo unaozungumza. Unachohitaji, unahitaji muda. You just need to invest your time. Training utapata, watu wa kukumentor utapata. Mungu akupe nini sasa? Halafu bado tunaenda makanisani, misikitini kuomba Mungu atupe nini? Mnasahau kwamba siku anatuumba alituleta dunia baada ya kuijaza dunia. Everything is there. Kwa Kwa hiyo huu mfumo unaweza ukakufanya ukatajirika? The answer is yes. Right away. Right away. Cha msingi tu ambacho nataka uelewe, this is a real business. Ni biashara sawa na biashara nyingine halali. Cha msingi tu kwamba ina taratibu zake. So you need to learn. Mimi nakupa concept upate picha halisi. Siko hapa kukupa kila kitu na kuonyesha concept ikuingie, watu waje wakufundishe. Sasa ni jinsi gani na build a global business? Ndio kitu ambacho ningependa nikusaidie uweze kujua how do you build a global business. Sasa bahati nzuri we have a partner company. Tumepartner na kampuni ya Kimarekani ambayo inakuwezesha sasa wewe ambao unanisikiliza hapa, unachohitaji ni kwamba una simu yako ambayo ni smartphone, una internet hapo, utafundishika jinsi gani ya kuweza kufanya. Mimi nakupa picha tu. Sasa kampuni imekuwepo kwa muda mrefu, wana uzoefu wa muda mrefu, more than 42 years now. Na kinachofanyika sasa hapa, kazi yetu sasa iliyopo ni kuweza kujua how does it work. Na kila kitu kampuni imefanya, sima research and development, uhitaji kutafuta mhasibu, si stock, vitu vyote wanakuandalia vyote. Wewe kazi yako unayotakiwa ufanye ni kujaribu tu kuzitumia hizo product ambazo ziko na kushare na watu wengine. Hivi kuna mtu anataka kuzeeka? Nikikwambia umri wangu hapa na ukija ukaangalia ngozi yangu ukanichanganya na wadada ukazima taa, watanisema labda na mimi ni mdada, kwa sababu ngozi yangu ni nyororo sana. Ni nyororo kwa sababu najua nile nini, najua nile saa ngapi, nifanye mazoezi wapi, I know those stuff. Na mwili unapokuwa unaulisha kwa design hiyo, ugonjwa upite wapi? Na ni wangapi tumewapoteza because of that? Kwa hiyo kampuni inazo bidhaa za kutosha za kutuwezesha sisi kuzitumia, na mbali na kuzitumia kutusaidia pia kupata kipato kidogo kidogo. Kwa hiyo unaweza ukabuild a retail business, unapata hela right away. Haijalishi wewe ni mwanafunzi, uko wapi, no, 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 no. Swala tu ni kwamba kila siku wewe unafanya biashara za watu na ulipe hata shilingi. Ni mara ngapi umeambia watu waende Mlimani City wakale samaki samaki? Ni mara ngapi umeambia watu si waende Coco Beach wakale mihogo? Mara ngapi? Kwa hiyo kampuni inachokifanya, wewe kazi yako, once you decide to be part of it, utapata advantage ya kupata bidhaa kwa discount. At the same pia utapata uwezo wa kushare na watu wengine, marafiki na ndugu, na kuanza kujenga network taratibu taratibu taratibu. Inategemea tu unataka biashara kubwa, unataka biashara ndogo. Swala tu ni dream. Dream yako ni kubwa kwa kiasi gani? Kwa hiyo unachotakiwa ufanye sasa, unatakiwa ufanye kazi yako wewe ni ku become your own customer. Badala ya kwenda kununua vitu vya Bakhresa, badala ya kununua si sabuni za Mohamed Enterprise, unanunua product from this company. Mbali na hiyo, una share na watu hizo product, wanazionja, watazihitaji tu. Mimi na mwaka wa 14 sasa. Kwa hiyo nakueleza kitu ambacho kipo. Mbali na kushare na marafiki, pia unachotakiwa ufanye, una develop regular customers. Okay? Sasa hicho kikifanyika, of course baadaye utahitaji kushare biashara na watu. Na siku zote vitu vyote vizuri vinatakiwa viwe shared na watu. Kwa hiyo unaposhare biashara na watu, unawafundisha na wenzako pia ni jinsi gani ya kubuild a retail business. Unapata hela right away. Wako wanafunzi, hivi ninavyozungumza, wanafunzi wako vyuo wanatengeneza milioni 1,500,000, milioni 2, wengine milioni 3. Wanafunzi wako vyuoni. Think about that. Anasoma na bado anatengeneza 1.5 ambayo hata wengine hawapati ofisini. Think about that. Kwa hiyo once you share the business with others, itakusaidia sasa. Na nachotaka uelewe, hata vitabu vimeandika, jamani, ukitaka kufanikiwa tafuta njia ya kuwasaidia walio wengi. Kuna mtu ni marehemu aliitwa Zig Ziglar, aliwahi kusema you can have everything you want in life if you can just help enough other people get what they want. Kwa hiyo great things in business are never done by one person. They are done by a team of people. Naomba uelewe hiyo. Kwa hiyo unahitaji kubuild a team. Kubuild a team hii ni process. Utafundishwa jinsi ya kubuild a team, usipate tabu.
Swala unafundishika, ukisha build team sasa unaanza ku earn money from the team wherever they are, waliko huko wanavyotumia, unalipwa hela. Naomba nikupe mfano tu, mtu aliyeleta ukimwi, si yuko wapi sasa? Sasa kila anayeambukizwa ukimwi yule jamaa inatakiwa alipwe pesa. Sasa angekuwa ameshakuwa trillionaire huko aliko. Kwa hiyo unapotengeneza network sasa, kokote waliko, huwezi kujua kwanza unawajua wangapi? Watu wengi tu. Mmeconnect na wangapi? Simu yako ina watu wangapi? Everything to all those people. Wakaanza kushare na watu wengine. Si network iko tayari. Swala utaongea nao nini wawe part ya wewe. So once you build the network, na kila kitu kinafunguka sasa. Swala tu una dream kubwa ya kiasi gani, ndicho nachokuuliza hapa. How big is your dream? Au unawaza vitu vidogo vidogo tu. Maisha yako yanabadilika vibaya sana. Kwa mbali na kipato unachokipata, kuna incentives nyingine wanakupa. Safari ziko za kukusaidia hapo, unasafiri nje ya nchi. Na apart from that, mbali na kusafiri sasa pia wale ambao mnahitaji magari, iko system, uko mfumo ambao unakuruhusu kulipwa hela kila mwezi kwa miaka 3 mfululizo za kwenda kununulia gari. Hivi ninavyozungumza, wako vijana wengi, wako watu wengi wanaendesha gari zao kwa mfumo huu. Sasa ni wewe tu tegemea unahitaji gari ya namna gani. Mbali na hiyo pia ziko safari nyingine za kiuongozi. Sasa unapokuwa unafanya vizuri, timu yako inafanya vizuri, unapelekwa special safari. Sasa mnatafutaga visa za Marekani, si visa za wapi? Kama ni upele umepata mkunaji. Everything is there for you. Ni wewe tu unafundishika. Ninavyozungumza hapa, mbali na hizo safari pia kuna safari nyingine kubwa kila mwaka inafanyika mara moja, mnakutana wote wafanyabiashara duniani kwa pamoja. Sasa ninavyozungumza hapa tuko kwenye maandalizi ya kwenda continent inaitwa Australia. Mwezi wa 4 mwishoni mpaka wiki karibu ya mwisho wa wiki ya kwanza au ya pili mwezi wa 5, Sydney. Think about that. Kwa hiyo mwaka jana ilikuwa wapi? Stockholm, Sweden. Mwaka juzi ilikuwa Marekani. Mwaka gani kule ilikuwa Dubai. Mwaka mwingine ilikuwa Singapore, South Africa, London, Brazil, Rio de Janeiro. Mungu akupe nini sasa? Wewe safari zako tumefiwa, naomba ruhusa naenda kuzika. Mbali na hiyo pia, as you keep building the business, kampuni ina mfumo, mnagawana faida na mwenye kampuni. Ndo baadhi ya picha uliziona mwanzo, nikawa na kuonyesha kwa Watanzania wale wako Arusha, Mr. and Mrs. Mgoyo, wameweza kutumia huo mfumo kuweza kujenga nyumba yao ya ghorofa. Kwa swala ni wewe unataka nini sasa? Sasa probably unawaza sasa mimi hiyo ni ngumu, mimi nitaweza. Wewe ulizaliwa unajua kuzungumza. Hivi kitu gani ni rahisi? Kila kitu unatakiwa ujifunze. Kila kitu inatakiwa ujifunze. You understand? Sasa apart from si ni difficult na nini, hebu niambie, watu wako radhi kulipa, una bili ya maji, bili ya umeme, bili ya kiwanja, bili ya simu, bili ya nini. Umezoea kulipa bili zote hizo. Why not have a residual income? Swala unafundishika? Kwani alikufundisha nani kulipa hizo bili? Hebu nikuulize, hizo bili alikufundisha nani kuzilipa? Can't you learn how to earn a residual income? Haya. Unaniambia unajua mimi bwana sina hela sasa nitafanyaje? Hizo biashara nasikia zinahitaji hela nyingi. Alikwambia nani? Nimekwambia you don't need to have money. Swala, do you have time to invest in? Mfumo mzima umetengenezwa kwa watu wasiokuwa na pesa kuja kutengeneza pesa. Kwani Bakhresa alizaliwa na pesa? Kwa hiyo it has nothing to do with the money. Hayo ni mawazo ya watu walioajiriwa, ndo wanawaza ngoja nikaajiriwe, nijibanebane, nipate hela, ninunue hiki. It does not work that way. Haya, unaniambia unajua sasa mimi sijui watu wengi. We nani alikuwa anakujua? Unajua kwa nini unajishusha hivyo? You have everything. Kwani kwenye simu yako kuna watu wangapi? Eh? Mimi umenijulia wapi? Huyu aliyekuinvite umemjulia wapi? Think about that. Hizo ni porojo tu za losers. Alafu unaniambia unajua sasa mimi sijui kuuza hayo madawa.
Nani amekwambia inauzwa dawa hapa? Wewe mwenyewe ndo. Unajua wewe mwenyewe nimekwambia niangalia tu hata kwenye screen hapo. Si unaniangalia nilivyo hapo? Ni usiku lakini nawaka bado. Mchana je? Kwa swala wewe ndo tangazo wewe mwenyewe, wewe ndo tangazo. Na si hivyo tu pia, si utajifunza, si utafundishwa. Kuna social media, how can you use social media? Unauza kila siku. Kama ni kijana unasikiliza, alikutongozea nani? Kama ni mbaba unanisikia hapo, huyo mke nani alikuletea? Kila siku tunajiuza sisi wenyewe, kila siku, every day tunajiuza wenyewe. Kwa hiyo swala utajifunza. Unajua hizi shule ndo zimetuchanganya, si wametufundisha nini? Nakwambia. Hey. Alafu unaniambia unajua mimi naibu, siwezi kuongea na watu nisiowajua. Mbona ulivyokuwa mtoto ulikuwa unaongea na kila mtu? Shida wazazi walikuingizia kichwani, don't talk to strangers. Usiongee na watu wasiowajua. Na kama unataka ufe maskini, wewe hangaika na ndugu zako. Ndugu zako wote unawajua, umefika wapi nao? Unamjua bibi yako, si alikuwa mchawi, alikuwa anatembea kwenye unga, imekusaidia nini? Utajifunza ni jinsi gani ya kuattract people. Your success iko katika vitu vya kufanya, iko katika watu uliokutana nao. Naomba uikumbuke hiyo. Alafu utaniambia unajua sina nguo nzuri, nguo zangu mitumba mitumba tu. Kwani ni biashara ya kuuza nguo hii? Kwani sasa hivi uko wapi na mimi niko wapi? Unajua mimi nimevaaje hapa nilipo? Kwa you can do it. Kama mimi naweza nikafanya session niko hapa nyumbani nimekaa, sina unaweza ukafanya. Unaweza toka kaa chooni ukafanya hii biashara. Sasa matunguli haya si ni elimu za wapi kwamba mpaka uvae tai? No, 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 no. Kokote unafanya. Ndio maana nikasema una internet. Na naambia unajua sasa mimi hela si nimelipa Januari, nimelipa school fees, sasa ofisi itafanya. You don't need the office to do the business. Kokote jamani, dunia iko global sasa. Unaweza ukawa uko Kigoma mwisho wa reli na bado ukafanya hizi biashara. Think about that. Vitu vyote utafundishwa, unafundishika sasa. Unajua sasa mimi sio marketer mzuri, sijui kuzungumza na kifefefefe. No, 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 no. Utafundishwa. Kuna usemi unasema when the student is ready, the teacher will show up. Kaniambia sasa mimi unajua nimeshindwa, sina degree, nirudie darasa. No, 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 no. It has nothing to do na success. Kama ingekuwa ndo hivyo, hawa vijana wenzetu waliomaliza vyuo wangekuwa wamefanikiwa basi. Unajua ni aibu, ni aibu. Nenda vijijini huko. Hata hapa Dar tu ziko familia, mama hajasoma, baba hajasoma, baba ndo anamlisha graduate. Graduate kasoma miaka yote, wazazi wamehangaika, wakafanyaje kule, kamaliza chuo wanamlisha. Na wana degree yao, alafu unaniambia hujasoma wapi? It has nothing to do with that. Uhitaji degree, uhitaji chochote. Swala tu unayo dream. Tuko sawa jamani? Kwa hiyo wewe unayenisikiliza hapa, you have to take risk. Kama hutaki take risk, bakia hivyo hivyo. Na sana sana labda uende makaburini. Makaburini ndio watu wamejilalia tu. Hawapumui, hawatafuti chakula, wale wako tu pale. Sasa kama ndio utakufa kwa design hiyo, Mwenyezi Mungu atakupeleka motoni. Hajakupa uhai uje upumue pumue tu hapa uondoke. Amekuleta for a specific purpose. Sasa naomba nikuulize maswali yafuatayo. Hivi wewe unanisikiliza hapa, do you really feel unaweza uka achieve financial goals zako kwa kuajiriwa na mtu yoyote? Kwamba utafikia malengo yako kwa kuajiriwa? Ni nani unamfahamu amefikia malengo yake kwa kuajiriwa? Na ni wangapi Magufuli anawatumbua sasa? Naomba nikuulize na swali lingine tena. Haya niliyozungumza hapa, kama una akili zako timamu, eh? Are you excited? Ya, unatamani nimalize ukaanze. Are you excited to take action? Kana kwamba hayatoshi hayo, naomba nikuulizeni tu, ni wangapi kati yenu yaani unatamani tu nimalize kipindi hapo ukafanya? Unatamani yani jua lisizame kabisa. Ni wangapi kati yenu? It is possible.
Muda unao wa kutosha. Swala how do you use it? Hiyo ndo tofauti ya maskini na matajiri. That's the only difference. How we use our time. Tuko sawa hapa? Kwa cha msingi hapa, kama kweli unataka kufanikiwa, lazima ujifunze jinsi ya take charge na kuweza kutengeneza income yako bila kutoka kwa mtu yoyote. You have to take charge, you have to control income yako inatokea wapi. Sio mshahara, sio mume wako analeta, mume wako yupo kesho ataondoka, sio mkeo analeta kesho ataondoka. Think about that. Kwa hiyo mimi nakuchallenge na uko nacho sasa, you have only two choices. You have to, nakupa choices ziko mbili tu. Choice ya kwanza ni wewe hapo uamue tu kutokufanya chochote. That's the first choice. Umenisikiliza hapa, you can decide not to do anything. Yanaingia huku, yanatokea huku. Kaa tu hapo. Si mwisho utakuwa kitandani chako, kwenye kitanda chako cha kuondokea hapo. Mwenyezi Mungu atakuuliza ni mara ngapi umehudhuria webinars? Ni mara ngapi watu wamekuja wakakueleza na ukusikia? That's choice number one, don't take action. Oh, kama uta take action, if you do nothing with the information I have shared with you, utapata nini? Nothing. Zero. Zero. Okay? Ambacho unaweza ukafanya kingine ni kuamua kuchukua hatua. Na the good thing, you are not alone. Unao watu wa kukupa support. Unao watu wa kukucoach. Unao watu wa kukumentor. Unao watu ambao wanasema hawawezi kulala usiku huu, ngoja wakufanyia hii webinar. Unao watu ambao watasema shosti, badala ya kulala, badala ya kuangalia movie, badala ya kumwangalia si nani nani, why don't you learn something? Think about that. Haijaja bure. Kwa nini wakakuchagua wewe? Kwa nini wakakuinvite wewe? Kwa hiyo utakapoamua either of the two, either you do nothing or you do something, ukubali kuinvest muda wako. Hizo dreams uko nazo may take 2 to 5 years. Mimi nimeshare na wewe hapo story yangu. It took me only 2 years. It took me 2 years kuanza kutengeneza a substantial residual income. Inategemea tuna effort yako. Mimi nilifanya kazi sana and I'm still working, but now I'm working smart. I'm working smart. Enzi hizo tulikuwa tuweze kufanya vitu kama hivi. Nimesafiri sana, nimepata ajali several times. Think about that. Lakini wewe unayo nafasi sasa. Unayo nafasi. Cha msingi tu usichoke. Usichoke. Everything is possible. Hujaja bure kwenye hii session hapa. Ma champion always they keep playing until they get it right. Kwa hiyo kama una degree yako si ya wapi ya wapi, keep trying. Wako watu wa kuweza kukuonyesha njia. Hii dunia hujaumbwa peke yako. Mungu peke yake ndio anajua kila kitu. The rest of us we need to learn from each other. Kwa hiyo naomba tuuelewe kwamba it is possible, yes, ukakutana na challenge, it's okay. Swala unakoma kwa kiasi gani? Sasa sio uwe king'ang'anizi unang'ang'ania vitu ambavyo havifanyi kazi. Unang'ang'ania degree. Unajua hapa sio na cheti cha nini? Cha kuzaliwa, cheti cha ubadikio, si ndui, cheti si cha ndoa, cha kupigia kura, si kitu gani, makaratasi, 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 makaratasi. It has nothing to do with your life. Kabisa kabisa. Swala you need to experience vitu. You need to experience. In doing so you learn. Naomba uielewe hiyo. Na ndio maana unasikia wanasema experience is a good teacher. Watu wana elimu ya mtaani kubwa sana kuliko vyuoni. Vyuoni si wanakalili tu. Wanakalili Bunsen burner. Lini umepata ile kwa kutengeneza Bunsen burner au macalculus? So it is possible. Kama utaamua kufanya kazi, kama utaamua kubadilika, I can assure you, vitu vyote unavyovihitaji utavipata within short period of time. Miaka 5 mpaka 10 sio muda mrefu. Hebu miaka uko nayo minus 5 au minus 10 au miaka uko nayo hadi 10, utakuwa na miaka mingapi? Natamani ningekuwa nimewaoneni nyote ambao mko kwenye webinar, alafu tukatafutana 10 years later, utakuta umefulia kweli. Baadhi yenu unasubiria mtu aje akuoe, asipokuja kukuoa Akikuacha, akafa, anything can happen. Nasema ushindwe na ulegee. Mimi nakupa ukweli, anything can happen. Hujaumbwa, you are not a parasite. Umeumbwa ufanye kazi, ufanye kazi. Live fully, die empty. By the time you die, kila kitu kimeshaondoka mwilini mwako. Think about that. Kwa usipobadilika, I can assure you, utakufa vibaya, utatusumbua sana. Utaumwa hapa tukuchangie, tunaumwa, mniombee, kuombee wapi? Sasa tunajaribu kukuonyesha vitu vya kuweza kukusaidia, unabaki kushangaa shangaa tu. So the choice is yours. The choice is yours. Unaweza ukaamua kwamba yes, I would love to try this. Na sio kutry tu, unaposema you try, give yourself 3 to 5 years into it. Sasa unaanzeje? Huyu mtu aliyekuinvite hapa atakupa guidance. Mimi sikuwa hapa, siko hapa kukufundisha, niko hapa kukuinspire na kukuonyesha kwamba it is possible. Hivyo vitu vingine vyote, the how utafundishwa. Wewe ulizaliwa unajua kuendesha gari, ulizaliwa unajua kuendesha ndege, ulizaliwa unajua kuzungumza. Think about that. Vitu vyote hivyo unajua mashuleni huko ndo wanatudanganya. Swala, why are you doing this? Kwa nini unataka kufanya? Kwa hiyo huyu aliyekuguide, aliyekuleta hapa atakuguide. Nachotaka kukuambia tu, unaweza ukaanza bila kuwa na hela. You can start without having money kabisa. Kama una hela zako basi unaweza ukanunua products zako za kutumia. Minimum 250,000 kama na 50 tu hivi, you get your initial product. Lakini hizo products za 250,000 hazikufanyi utambulike kama mfanyabiashara. Kama unataka utambulike kama mfanyabiashara, you have to raise the bar. Kwamba endelea kupata orders nyingine, ukifikisha 1 point something, 1.1, 1.2, kampuni inakutambua kwamba where you are full business builder now. You can build biashara nje ya Tanzania na popote duniani. The good thing, kila kitu kipo. System ishatengenezwa, ni wewe tu. Sasa nikwambie nini sasa? What else do you want? Nije nikulambe miguu? Nije nikulambe miguu? So do you see yourself doing it? Do you see yourself changing your life? Naomba ulale unaota, una drive the car of your dream, unaishi maisha unayoyataka, chochote unachokitaka. Sasa sio unaenda hoteli unauliza, wanakuletea menu, unaanza kuangalia upande wa kulia bei ni shilingi ngapi. Unaangalia vyakula wako navyo, you decide what do you want, you choose. Kwa hiyo it is possible. It takes time. Mimba inakaa miezi 9 na nyingine mpaka 9 inafika na bado mtoto atoke, wanafanyia operation. Kwa hiyo it's a process, go through the process. Kwa una uhakika kama una akili zako timamu na uhakika umepata something. I'm sure you have noted something from this session. Sijapoteza muda wangu, hujapoteza muda wako, everything is possible. Kwa hiyo unaweza kabisa ukabadilisha maisha yako mchana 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 mchana. Kwa hiyo mimi ningependa niwashukuru wote mliohudhuria kwenye session hapa. Sasa hivi ni saa 4:30 almost, tumeanza saa 3:30. I think it's enough for you guys. Na unless kama kuna mtu ana swali. Unless kama kuna mtu ana swali, mimi ningependa niishie hapo. Ngoja nicheki hapa.